Mambo ya matibabu pale nyuma tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa, kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program. Na ndio tumetengeneza sheria mpya, na mimi nashukuru wabunge, tumetengeneza 4 new pieces of legislation ili tusimamie mambo ya matibabu ya Kenya. Just imagine, kuna watu ulikuwa unaenda hospitali, uko na kansa, uko na diabetes, daktari anakuambia sasa wewe hii kansa mahali imefika, huna pesa ya kuendelea na matibabu, wewe enda nyumbani ungojee kifo. Nyinyi mnaona hiyo ni ungwana kweli? Ati kuna mtu kwa sababu hana uwezo anaambiwa sasa wewe kwenda nyumbani ungojee kusafiri. Tumesema Kenya hii tunataka kuweka usawa. Mtu mwenye ako na uwezo na mwenye asiwe na uwezo, hakuna mtu anaenda kutafuta ugonjwa. Kuna mtu hapa ana apply akuwe mgonjwa? Si ugonjwa ni bahati mbaya, umepatikana na ugonjwa. So tumesema hivi, na nataka msikize kwa makini. Tumesema ya kwamba katika sheria mpya kila Mkenya ajisajili. Kila Mkenya ajisajili. Ile mpango ya zamani ya NHIF tulikuwa na Wakenya karibu milioni 9 peke yao ndio walikuwa wamejisajili. Wao ndio walikuwa na bima ya afya, wao ndio wanaweza kutibiwa. Nyinyi wengine, nyinyi wote mlikuwa mnahangaika hapa harambee, tufanye harambee kona ile, sijui tufanye nini kona hiyo. Nyinyi mnataka tuendelee kufanya hii harambee ya chini chini hapa na wengine wanapata matibabu kwa sababu wako na uwezo? Hapana, that's not what we want. So tumesema hivi, kila Mkenya ajisajili. Na mimi nafurahi ya kwamba Wakenya ambao wamejisajili kufikia sasa walikuwa milioni 9, saa hizi wamefika milioni 14 Wakenya wamejisajili. Kama wewe hujajisajili na uko kwa hii mkutano, tukitoka hapa harakisha. Unasikia wewe? Kujisajili ni bure. Hakuna mtu anakuitisha pesa. Na tunataka ukijisajili, faida ya kujisajili number 1, utatusaidia kujua hapa Ekambuli tuko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ambayo itakuja Ekambuli, ndio tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi hapa Ekambuli. Na usingojee ukakuwa mgonjwa ndio ujisajili. Hapana, unajisajili mapema. Ndio siku huyu mama amesema mapema ndio best. Unajisajili ndio tujue kama serikali tukupangie mambo yako ya matibabu. Jambo la pili, katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. Kama uwezo yako ni zero, tunakulipia. Kama wewe ni kama mimi niko na mshahara, tunajilipia wenyewe. Hawa wadosi wote hawa unasikia hawa wabunge hawa. Usikubali mbunge akuja kudanganye ati usijisajili. Sisi hapa tuko na bima ya milioni 10 akiwa mgonjwa, na inaweza kuongezeka mpaka milioni 40.
Wewe uko na bima ya pesa ngapi? Eh? Sasa wewe uko na bima ya zero na hutaki kujisajili ndio tukusaidie, unapiga kelele.